Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu, mpenzi mtazamaji wa channel hii bora, channel ya Sheikh Yusuf Diwan. Leo ni siku nyingine tena tupo katika mwendelezo wa darsa adhimu kabisa kunako kuchambua na kuelezea aina tatu ya mashaitani, na kama namna jana Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali alivyomweleza mmoja katika sheitani hatari aina ya Fainus, na leo tupo katika mwendelezo kuangalia athari zake, madhara yanayopatikana kutokana na sheitani huyo, hal kadhalika vipi mwanadamu anaweza kumuondoa shetani huyo kupitia dua kubwa kwa hurma na utukufu wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kabla ya kwenda katika hayo, moja kwa moja nipeleke salam na maamkizi mema kabisa aliyotuelekeza Allah Subhanahu wa Ta'ala kumsalimia mwalimu wetu, shekhe wetu, hal kadhalika alimul ulama Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali. Mwalimu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Vipi hali mwalimu?
Alhamdulillah, namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, tuko salama mpaka sasa, hatuna budi kusema alhamdulillahi rabbil alamin.
Naam. Naam mwalimu, tayari tumekwisha peleka salamu kwa mwalimu shekhe wetu Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali. Na leo mwalimu, tupo katika mwendelezo wa somo ambalo jana ulianza kulieleza kunako hatari ya sheitani aina ya Fainus, na leo tupo katika mwendelezo, na kwa hakika wale wapenzi na watazamaji na wafuatiliaji wetu wakubwa wanatamani kujua, je, leo mwendelezo wake utakuwaje, na sheitani huyu je, madhara yake yanagusa zaidi katika watu wa aina gani?
Naam, sahih.
Au kuna watu wa rika fulani tu wanaweza kupata madhara ya shetani huyu, au ni yeyote anaweza akawa katika mashakili na madhara makubwa yatokanayo na shetani huyu aina ya Fainus?
Tayib. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, thumma salatu wassalamu ala khairil anbiyai wal mursalin, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzihitaji ziada ya rehma na amani zimshukie kiongozi wa umma Bwana Mtume Muhammad,
Sallallahu alayhi wasallam.
mtume ambaye Allah subhanahu wa ta'ala anasema kupitia ndani ya kitabu kitukufu cha Qur'ani, anasema wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin. Ikhwani, ndugu zangu, pamoja na al-akh Sheikh Hussein, bila shaka shetani huyu Fainus anaweza kuwasibu wanadamu kwa rika zao zote namna jinsi walivyo, kwa maana anaweza kuwasibu watoto, anaweza kuwasibu vijana, anaweza kuwasibu watu wazima na hata wazee na vikongwe pia anaweza kuwasibu katika mazingira kama haya.
Naam. Allahu akbar.
Lakini pia anaweza kuwasibu wanawake, anaweza kuwasibu wanamume pia katika mazingira. Kwa hiyo watu wote ni wahanga wa shetani huyu, anaweza kuwasibu na kuwaletea madhara ya aina kadha wa kadha.
Naam.
Na ndio maana tukawa tumekusudia biidhnillah subhanahu wa ta'ala mnamo siku ya Alhamisi ya tarehe 12 ndani ya mwezi huu biidhnillah subhanahu wa ta'ala, ili tufanye dua maalum na visomo maalum ambavyo kanuni ya visomo hivyo huenda na kuvunjavunja nguvu na hamazati na vitimbwi vitokanao na shetani huyu Fainus pamoja na Ummi Subiani, lakini pamoja na shetani Mahaba biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Insha Allah.
Na ndio maana tukamwalika ndugu yetu ambaye anayetufuatilia ajisajili mapema, kwa maana ajiunge mapema ili tuweze kuyapata majina yake, na baada ya kuyapata majina tumuingize katika orodha ya wale ambao tutakayeomba dua, na tukamwambia Allah subhanahu wa ta'ala awafanyie sahali na wepesi kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala.
Naam mwalimu.
Naam, mtu mmoja katika watu wa hikma anasema, ya ayuhal mahmumu huznuka rahilun fasbir wathiq bilwahidi lqahar waqra kitab Allahi fihi lhuda wamsah jaraha alqalbi biladhkar.
Huyu bana anasema ya ayuhal mahmumu huznuka rahil, ewe mtu ambaye unasumbuliwa na shida na mitihani na matatizo, bila shaka huzni yako na matatizo yako hivi karibuni yatakuwa ni yenye kuondoka. Nini cha kufanya? Fasbir wathiq bilwahidi lqahar, fanya subra, lakini na umuamini Allah mmoja wa pekee, naye ndiyo mtenza nguvu kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Nini cha kufanya? Akasema waqra kitab Allahi fihi lhuda, na usome kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, kwa maana Quran, ndani yake kuna mwongozo uliokuwa bora wa kuyafikia mafanikio yako. Wamsah jaraha alqalbi bil adhkar, lakini na uondoshe majeraha yaliyo katika moyo wako kwa zile adhkari mbalimbali, dua mbalimbali, taratibu za dua mbalimbali ambazo kwazo zinaweza kuondosha majeraha ya moyo biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tunaposema majeraha ya moyo, maana yake kuna watu wanatafakari katika maisha yao, yamejeruhika maisha yao kutokana na madhara ya shetani huyu anaitwa Fainus. Kuna watu wana majeraha ya moyo kwa maana imejeruhika miili yao, afya zao zimekuwa hatarini kutokana na madhara yatokanayo na aina ya shetani huyu anaitwa Fainus. Lakini kuna watu wana majeraha ya moyo kwa maana majeraha katika familia zao, watoto wao wameathirika, wameharibikiwa, wamekuwa walevi, wamekuwa na tabia chafu, wamekuwa washarati. Ndio bwana mkubwa huyu akasema wamsah jaraha alqalbi bil adhkar, basi na ufute majeraha ya moyo kwa aina mbalimbali za dua. Moja katika aina hizo ni hii dua tunayokwenda kukuletea hapo ulipo wewe ndugu yangu, mnamo siku ya Alhamis biidhnillah ya tarehe 12 katika mwezi huu wa 8 biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Cha msingi ni wewe kupiga simu au kutuma meseji katika namba hizo ambazo unaziona, ili tukupe utaratibu wa vipi unaweza kujiunga nasi biidhnillah, na siku hiyo dua itakuwa live kupitia katika channel yetu hii ambayo bila shaka unafuatilia darsa zetu biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Na mpenzi mtazamaji wa chaneli hii bora kabisa, chaneli ya Sheikh Yusuf Diwan, ikiwa mwalimu tayari amekwisha chambua na kueleza kwa hatua ya awali kabisa kuwa ni muhimu sana kupata namba hizo na kutuma ujumbe au kupiga simu ili kupewa utaratibu, kwa kuwa ile orodha ikishakamilika na imebaki chache mno iweze kufikia kikomo, na ikishakamilika basi hutapata fursa na nafasi tena ya kuwa miongoni mwa watu ambao watakaojiunga katika dua hiyo, dua ambayo itafanyika siku ya Alhamis tarehe 12, na bila shaka huenda sasa ndiyo siku mwafaka kwako ya kuweza kuondokana na aina hatari ya mashaitani watatu, kwa maana ya Ummu Subian, hal kadhalika Fenus, ambaye muda huu tupo na doktor ataeleza athari na vitimbwi vyake kwa namna mwanadamu anaweza akawa navyo na vikawa ni ishara mojawapo inakutaka ujiunge au uweze kujisajili katika dua hii ambayo ni dua maalum yenye uwezo wa kushambulia na kuweza kuvunja vunja nguvu na kutenza yale vile vitimbwi vyote vya athari na mashetani yao.
Sahih.
Mwalimu, tayari umeweza kutoa maneno mazito sana ambayo umeanukuu kwa wanawazuoni kwamba watu waendelee sana kufanya kumuomba sana Mwenyezi Mungu kutokana na mazonge na shida walizokuwa nazo.
Naam. Sahih. Sahih. Mwenyezi Mungu Subhanahu. Sahih.
Sa huyu sheitani aina ya Fainus, je, madhara hayo anayoyaleta kwa wanadamu yanaweza yakatembea katika familia nzima au yakawa kwa mtu mmoja mmoja tu katika hali za namna hii?
Sahih. Sahih kabisa. Al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan, bila shaka mimi niseme kitu kimoja, madhara ya sheitani huyu yanaitwa mutaaddi.
Naam.
Yani yanapokuwa madhara katika mfumo wa al-mutaaddi, maana yake yanaweza kuhama kutoka kwa mtu mmoja kwenda kwa mtu mwingine, na baadhi ya familia wanaweza wakajitazama wakajikuta wote kama wana matatizo yanayofanana fanana.
Naam. Mwingine. Allahu Akbar. Allahu Akbar.
Yani inakuwa katika mazingira kama Fainus anaweza kufanya vitendo vya namna hiyo.
Lakini miongoni mwa namna za kuweza kuondosha athari na mashaka yake katika miili ya binadamu ni zile taratibu zitakazokwenda kufanyika siku ya Alhamis biidhnillah subhanahu wa ta'ala, kwa hurma na utukufu wake Allah.
Naam.
Lakini hii itakwenda sambamba na maelekezo kama tulivyoona kwa al-Imamu Sheikh Sha'rawi. Na hapa nitagusa kwanza maneno ya Ibn Taymiyyah, alafu kisha ndo nitakwenda kwa bwana mkubwa Sha'rawi tuone namna gani Fainus madhara yake na ye mwenyewe Fainus vipi inaweza kuondoka kwa mwanadamu kwa taratibu maalum ambazo zitakwenda kufanyika mnamo siku ya Alhamis biidhnillah ya tarehe 12 kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala.
Naam.
Ndugu zangu, tunasema qala Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, amesema Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah.
Naam. Naam.
Huyu bwana anasema innal jinna idha atadu ala al-insi ukhbiru bihukmi llahi wa rasulihi, yani mashetani au majini wanapofanya uadui kumfanyia uadui mwanadamu yoyote, kwa maana wakamdhuru mwanadamu yoyote kwa kumsababishia maradhi, au wakamdhuru mwanadamu kwa kumsababishia kuwa ni mtu mzuri akabadilika na kuwa na tabia chafu, au kwa kumsababishia mashaka kuwa na sahau sana, kumsababishia matatizo yoyote miongoni mwa matatizo shetani au jini anapomsababishia mwanadamu, jambo la kwanza ukhbiru bihukmi llahi wa rasulihi, bila shaka ni vizuri sana wapewe mauidha, waelezwe hukumu ya Allah subhanahu wa ta'ala na hukumu ya mtume wake Muhammadin sallallahu alayhi.
Naam. Naam. Sallallahu alayhi wasallam.
Lakini kadhalika wa uqimat alaihimul hujja, na wasimamishiwe hoja na dalili, waambiwe kwa nini nyinyi mnafanya madhara haya kwa mwanadamu huyu. Lazima zije hoja katika hali ya namna hiyo. Wa umiru bil ma'ruf, na waamrishwe kufanya mambo mema. Wanuhu anil munkari, na wakatazwe machafu na mabaya ambayo wao wanayafanya katika miili ya wanadamu. Kama yufalu bil insi, na haya ni matendo ambayo pia yani kama jinsi ambavyo tunaweza kuyafanya kwa mwanadamu. Kwa maana wewe ukamwona mwanadamu anafanya mambo mabaya, ukamfata, ukampa mauidha, ukamweleza, ukamsimamishia hoja kwamba haya usifanye, haya si mambo mazuri, si katika vitu vinavyopendeza, basi mwanadamu akaelewa. Pia na kwa majini inawezekana kufanya hivyo, lianna Allah ta'ala yaqul, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala anasema wama kunna muadhibina hatta nab'atha rasulan, na hatukuwa ni wenye kuwaadhibu wanadamu mpaka kwanza tuwapelekee mjumbe, aende mtume awaeleze katika yaliyo ya haki, wakikanusha na wakakataa, sasa hapo ndipo panapokuja adhabu za Allah subhanahu wa ta'ala.
Subhanahu wa ta'ala. Naam mwalimu.
Naam, na baada ya maelezo haya sasa nitakwenda tukamtazame al-Imamu Sha'rawi katika mkasa tulioacha jana, tukiona kwamba al-Imam Sheikh bwana mkubwa Muhammad Ad-Dusuqi namna alivyokwenda na kijana anaitwa Ahmad ambaye alikuwa amesibiwa na shetani huyu anaitwa Fainus, akimsababishia akaacha ibada ya sala, akawa tabia zake zimebadilika, akawa ni kathiru nisyan, anasahau sana, akawa katika hali mbaya sana na mazingira kama hayo.
Naam. Naam.
Baada ya kufika kwa al-Imam Sheikh Sha'rawi, nini kilichotokea?
Naam.
Kulisemwa maneno yaliyopita, na mimi nanukuu kuanzia hapa kuendelea mbele, ili watu waweze kuona siku ya Alhamisi taratibu tunazokwenda kuzifanya kwa ajili ya kuondosha athari na mashakili katika miili ya binadamu biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam. Naam mwalimu.
Sheikh Sha'rawi alimuuliza yule shetani, hivi wewe ni Muislamu? Akasema naam, mimi ni Muislamu, walillahi alhamdu wal minna, namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na neema ni za kwake Allah subhanahu wa ta'ala. Sheikh Sha'rawi alimuuliza swali akamwambia, hivi unajua kwamba Muislamu wa kweli ni yule ambaye Waislamu wenzake wanasalimika kutokana na yeye, kutokana na mikono yake, kwa maana hadhuru watu kupitia mikono yake, hawaibii watu, hawadhulumu watu, hawapigi watu kutokana na mikono yake, lakini kadhalika na hata ulimi wake haunyanyuki katika kuwadhuru, kuwashambulia Waislamu wenzake. Unafahamu kitu cha namna hiyo? Akasema bila shaka mimi nafahamu katika suala hilo, katika mazingira kama haya. Lakini kadhalika al-Imamu Sha'rawi baada ya kusema hivyo, yule jini kwa maana Shaitan Fainusi alisema ana lam af'al ma'ahu mithqala dharratin min shar, akasema kwamba ewe al-Imamu Sha'rawi, mimi sijamfanyia huyu bwana mkubwa Ahmad, sijamfanyia nini hata kiasi kidogo cha shari katika mazingira kama haya. Sheikh Sha'rawi akasema ikhraju al-insani an wa'yihi al-adi alaysa dhalika sharra, hivi wewe Kumtoa huyu mwanadamu katika ufahamu wake wa kawaida, kwa maana ukawa ufahamu wake si mzuri tena, akawa anasahau sahau sana. Alaisa dhalika sharran, hivi wewe shetani, wewe Fainusi, wewe hivi kumtoa mwanadamu katika uelewa na ufahamu wake wa kawaida, je, unadhani alaisa dhalika sharran, je, hii sio shari hii kumfanya mwanadamu ufahamu wake uwe mdogo, awe hafahamu tena, awe anasahau sahau sana? Je, huoni kama hili ni katika tukio linalotengeneza shari kwa huyu mwanadamu? Sikiliza jini huyu alisema nini Fainus. Fainusi akasema naam sharrun, naam, najua hiyo ni shari. Sheikh Sha'rawi akasema Sheikh sasa anakwenda sambamba na hiwar. Lengo la msingi ni kumpa mauidha na kumuonyesha ya kwamba anachokifanya ni kitu kibaya, jambo ambalo pia tutakwenda kulifanya mnamo tarehe 12 siku ya Alhamis, majira kuanzia saa 2 asubuhi mpaka saa 6 mchana. Naamini kwa wale wote ambao watakaojiunga biidhnillah na tukashiriki pamoja katika dua hiyo, hata kama mpo katika nchi zenu, naamini kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala, kuanzia hapo huenda Mwenyezi Mungu akajalia matatizo haya tukawa tumeamaliza kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio tunasema wamsah jaraha alqalbi bil adhkar, bila shaka futa majeraha katika moyo wako kwa dua maalum ambazo zinazofanywa kwa ajili ya kumaliza mashaka na matatizo yako biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Wa ta'ala. Naam.
Al-Imamu Sha'rawi akasema kaifa taqbalu wa anta muslimu wa an ta'si Allah ta'ala, ni vipi sasa unakubali wewe hali ya kuwa wewe ni Muislamu tena unakubali kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala? We shetani wewe umekubali kwamba wewe ni Muislamu, vipi unaridhia kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala hali ya kuwa wewe ni Muislamu kama jinsi ambavyo unavyodai katika mazingira kama haya? Yule shetani kwa maana jini huyu Fainus akasema ana lam a'si llaha la taftari alayya bil isyan ayuha sheikh, akasema mimi sijamuasi Allah subhanahu wa ta'ala, na wala usinizushie ewe usinizushie kwamba mimi ni muasi ewe sheikh. Sheikh ndio kasema, kwa maana al-Imamu Sha'rawi akasema ma wajhu ifsadika hayat min man talbasuhu, je, ni nini sasa malengo ya wewe kuharibu maisha ya huyu ambaye wewe umeingia katika mwili wake? Malengo ni nini sasa? Ikiwa wewe kama humwasi Allah, humfanyii mabaya, malengo yako ni nini sasa wewe kuingia katika mwili wa huyu mwanadamu? Na pia haya ndo ambayo tutakayokwenda kuyafanya katika dua, kuwaambia mashetani malengo yao ni nini: kuvuruga maisha ya wanadamu, kuvuruga familia za wanadamu, kuvuruga mambo yao na mafanikio yao biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Na ndio maana tunakwambia ewe ndugu yangu ambaye unafuatilia, fanya haraka kupitia namba hizo unazoziona hapo, wasiliana nasi kwa njia ya simu, message, lakini pia kwa WhatsApp kwa namba hizo unazoziona hapo, ili kadhalika tukuingize katika orodha, upewe taratibu namna gani natakiwa ufanye ili uingie katika orodha ya wale ambao tunakwenda kufanya dua maalum na kumwambia Mwenyezi Mungu, mja wako fulani huyu ana mashakili haya, ya Rabbi mnusuru katika mashakili hayo kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Al-Imamu Sha'rawi anamwambia nini malengo yako sasa ya kuingia katika mwili wa huyu mwanadamu na maisha yake unayaharibu? Nini malengo ya kufanya katika mazingira kama haya? Ile shetani kwa maana Fainusi akasema ana lam ufsid hayatahu alayhi mithqala dharratin, mimi sijaharibu maisha yake, sijaharibu utaratibu wa maisha yake hata kidogo. Shekhe akasema atatakidu annahu fil halati sawiyati linsaniya, hivi unadhani unakufikiria kwamba hapa alipo huyu mwanadamu ambaye wewe umeingia katika mwili wake, unahisi kwamba yupo katika hali ya sawasawa ya kibinadamu, katika mazingira ya sawa? Unahisi katika hali ya namna hiyo? Tazama hiwar, mahojiano yalivyokwenda kwa ufundi na maarifa ya hali ya juu baina ya al-Imamu Sheikh Sha'rawi na baina ya Ahmad ya shetani huyu Fainus ambaye yupo katika mwili wa bwana mkubwa Ahmad katika mazingira kama haya.
Naam.
Tazama ufundi wa hali ya juu, na bila shaka pia ufundi na maarifa ya hali ya juu tutakwenda kuyafanya mnamo siku ya Alhamis biidhnillah tarehe 12. Cha msingi ni wewe kujiunga haraka, kwa sababu Ya watu waliojiunga inakaribia kufikia katika kiwango tulichotaraji biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo chukua juhudi za maksudi kufanya haraka nawe kujiunga biidhnillah, ili mambo yaweze kwenda katika hali iliyokuwa bora biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Yule jini akasema fi hadhihi lahdha, akamuuliza Sheikh, je, unaozungumzia je katika hali ambayo ya kumfanya huyu mwanadamu asiwe katika hali yake ya kawaida katika muda huu? Shetani yule anasema afi hadhihi lahdha, unaulizia ni katika wakati huu? Sheikh akasema naam, fi hadhihi lahdha, naam, katika muda huu. Yule jini Fainusi akasema la, hapana, laisa fi lhalati sawiya, huyu mwanadamu kiukweli kabisa katika wakati wa sasa hayupo katika hali ya sawa, anaacha swala, hakuwa hivi huyu, anafanya mambo ya ajabu, hakuwa hivi huyu, anafanya vituko vya ajabu ajabu, anasahau sahau sana, hakuwa hivi huyu, kiukweli kabisa hayupo sawa katika mazingira na hali sahihi ya kibinadamu. Je, shetani Fainus anasema hivyo kumwambia al-Imamu Sheikh Sha'rawi katika mazingira kama haya. Sheikh akasema idhan anta tuqirru bil ma'siyati wa tusirru alaiha, kama hivyo ndivyo ilivyo, mbona unakiri na kukubali unachokifanya ni maasiya, lakini kinachoshangaza kwa nini unaendelea kudumu na kufanya matendo ya hali ya namna hii? Unaendelea katika maasi hali ya kuwa unajua kwamba haya ni maasi. Jini akasema la ya akhi, la ya akhi, la ya akhi. Akasema hapana ewe ndugu yangu, hapana ewe ndugu yangu. Wa marat fataratun sumtin, ukapita muda kidogo hali ya kuwa kukiwa na ukimya kidogo. Ata baadaha aljinniyu bakiyan yaqul, basi ghafla akaja tena yule Fainus, kisha hali ya kuwa analia, hali anasema tena, anasema kumwambia alimamu Sheikh Sha'rawi, urshudni ila tariqi salah, niongoze katika njia ya sawa, nitoke kwa huyu mwanadamu na nisirejee tena, nijue namna gani naweza nikapita. Kwa sababu shetani pia wakati mwingine anapoingia katika mwili wa mwanadamu anakuwa anakosa njia zile za namna gani anaweza kutoka katika mwili wa mwanadamu. Sasa anataka shekhe ampe njia, amwelekeze ni vipi anaweza kutoka na asirejee tena katika mwili wa bwana mkubwa Ahmad katika mazingira kama haya. Ndugu zangu, hapa sasa ndipo kuna maalumati makubwa sana ambayo katika darsa yetu inayokuja ndipo tutakuja kueleza maalumati haya, na ndio ambayo tunakwenda kuyafanya biidhnillah subhanahu wa ta'ala mnamo siku ya Alhamis tarehe 12 mwezi huu wa 8 biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Cha msingi ni wewe popote pale ulipo kujisajili haraka ili tuliingize jina lako katika orodha maalum, na ili kadhalika twende tukafanye jambo ambalo tunaamini kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Wewe ambao umesibiwa na hatari ya shetani huyu Fainus, pamoja na shaitani Mahaba, pamoja na shaitani Ummu Subyan, tunaamini kwa hurma na utukufu wako Allah subhanahu wa ta'ala, Allah atakwenda kufanyia sahali biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Jiunge sasa kupitia katika namba hizo ambazo unaziona, na bila shaka Allah subhanahu wa ta'ala atatufanyia sahali, na usikose darsa lijalo, kwa sababu tutaendelea kuanzia hapa. Ni maalumati gani sasa, ni njia gani zikifunguliwa hizo, shetani anakimbia mbio kabisa na anaondoka na hawezi kuleta madhara tena kwako na familia yako biidhnillah subhanahu wa ta'ala, kupitia taratibu zilizo bora ambazo Qur'ani imekushatuelekeza biidhnillah.
Endelea kufuata darasa hizi. Hali kadhalika tambua kuwa siku ya Alhamis ya tarehe 12 ya mwezi huu wa 8 kutakuwa na dua kubwa kwa ajili ya kushambulia aina tatu ya mashaitani kubwa zaidi. Fuatilia darasa hizi na chukua namba hizo zinazoonekana hapo kupiga simu na kutuma ujumbe ili kupewa utaratibu namna gani utaweza kujisajili au kujiunga katika dua hiyo ambayo itafanyika siku ya Alhamis kuanzia majira ya saa 2 mpaka 6 mchana. Kwa hivyo tuendelee kuungana nasi ili uendelee kupata maalumati haya na uende ukaangalia namna gani unaweza kujinusuru kunako mashakili na madhara mazito takribani ya aina tatu ya mashaitani, kila kitu taratibu zake na taratibu ya dua hii na aina mashaitani hawa itakwenda kumalizika siku ya Alhamis biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tuendelee kufuatilia channel hii bora ya Sheikh Yusuf Diwani ambaye itakuwa inaleta maalumati makubwa kabisa, na biidhnillah khair na sahali zitapatikana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.